Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini imefikia 700 hii leo baada ya watu wengine 28 kuthibitishwa kuambukizwa. Kati ya maambukizi ya leo ni madereva 9 wa malori ya masafa marefu waliopimwa katika eneo la Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Eneo la hivi punde ambapo serikali inaelekeza macho yake ni katika mpaka huu wa Kenya na Tanzania, eneo hili la Namanga. Kati ya saa 24 zilizopita, visa 9 kati ya 28 vilivyonakiliwa hii leo humu nchini vimechipukia hapa. Madereva wa malori ya masafa marefu waliowasili kutoka Tanzania, vipimo vyao vikionyesha kuwa wana virusi vya korona.
We also test Tanzanian drivers who are intending to enter Kenya through that border. 5 of those Tanzanian drivers were found to be positive.
Naomba serikali ichukulie hatua sana hii boda, kama hata ni kufungwa tena ifungwe kwanza kwa muda kidogo tu.
Hata hivyo, kwenye taarifa yake, katibu wa afya Rashid Aman ametaja maeneo yanayopakana na mataifa mengine humu nchini kuwa mojawapo ya chanzo cha kuenea kwa virusi vya korona, kwani watu wanaoenda kwa miguu hutumia njia za mkato kuingia na kutoka humu nchini.
And when you see people coming across from the other side, you inform the authorities so that if those people can be tested and isolated if necessary, if they turn out to be positive.
Hapo jana, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilizindua juhudi zaidi za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kati ya madereva wa masafa marefu. Aidha, kando na kutakiwa kuwa na cheti cha kuonyesha kuwa wamepimwa na kuthibitishwa kutoambukizwa virusi vya korona, madereva na utingo watafanyiwa ukaguzi katika vituo kadhaa wakati wa safari na kutakiwa kulala katika maeneo yaliyoratibiwa na Wizara ya Afya, na punde tu watakapofika mipakani watapimwa tena.
Our priority intervention measure in the new month is to limit community spread of the virus.
Kando na kaunti ya Kajiado, kaunti ya Mombasa ilinakili visa 10, Nairobi 7 na Wajir ikiandikisha visa 2. Watu wengine 12 walipata nafuu. Hata hivyo, mwanamume mmoja wa miaka 33 aliaga akipokea matibabu, suala ambalo limepelekea Wizara ya Afya kubadilisha jinsi matibabu yatafanyika, ambapo huenda sasa kabla hujalazwa hospitali kwa sababu nyingine, utatakiwa kupimwa kubaini ikiwa una virusi vya korona ili kupunguza usambazaji kwa maafisa wa afya na wagonjwa wengine.
This will be able to implement in a stepwise manner so that it does not also become an obstacle to somebody getting a service, so that the healthcare workers do not use the COVID test to be able to deny you treatment for any other pre-existing condition.
Siku chache zijazo, serikali itatangaza kurejeshwa kwa shughuli ya vipimo vya halaiki baada ya vifaa zaidi vya kupima kupatikana. Kando na kuhakikisha kuwa madereva wa malori hawachangii katika kusambaa kwa virusi vya korona, serikali ya Kenya inatarajiwa kuimarisha udhibiti mipakani na kuweka vizuizi ili kuzuia kusafiri ovyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.